Kwa jina naitwa Kasim Bakari, ni shabiki wa Simba Sport Club kutoka Dodoma, tawi la mji mkuu.
Jana Simba mmeshinda, hali ya ushindi kwanza uliotegemea mchezo wa jana?
Mimi nilitegemea ushindi tungeupata wa goli 3, lakini naona kwa matarajio niliyokuwa nimepanga naona ule ushindi ulivuka pale.
Umevuka kwa maana kwa kile ambacho kutegemea.
Kile mimi nilitegemea ushindi wa goli 3-0, lakini niliona tumeshinda goli 4.
Goli la kwanza inaonekana lina utata, mashabiki wa Yanga wanasema mlibebwa.
Ni wao wamesema, lakini sheria za mpira ndio zimesema kwamba ile ilikuwa ni penalty. Yaani penalty pale kwanza, ile penalty ilikuwa ni ya pili, lakini kutokana na umakini wa refa kuna penalty moja alichezewa Luis Miquissone, alichezewa ndani ya box, lakini refa alipeta. Kwa hiyo alikuja kuona penalty ambayo nayo ilikuwa ni penalty. Kwa hiyo kama Yanga wanasema tumebebwa, hayo ni maoni yao, hatuwezi kuwakatalia.
Na tukizungumzia sasa jana, wewe kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye alikufurahisha performance yake katika klabu ya Simba?
Sasa kwa upande wa Simba mimi Larry Bwalya alinifurahisha sana. Alinifurahisha jana, alikuwa kwenye kiwango, ameupiga mpira mpaka ulimwagika. Jana kwanza, jana tu tuseme Simba kwa kweli wote tulikuwa kwenye wachezaji walikuwa kwenye morali mzuri. Wachezaji wote wameupiga mpira. Ukiangalia Clatous Chota Chama alizunguka uwanja mzima. Yaani huwa sisi tunategemea labda mpira ukishatoka anaweza akarusha Mohamed Hussein au akarusha Shomari Kapombe. Lakini Chama mwenyewe jana kutokana na morali ya timu alikuwa anarusha ile mipira ya kutoka. Kwa hiyo Simba kwa ujumla, yaani jana ni wachezaji wote tu, ila Bwalya aliwazidi kidogo.
Bwalya alikuwa ni mchezaji bora zaidi.
Yaani kama ni man of the match alikuwa Larry Bwalya.
Na ukizungumzia sasa Simba kwa kiwango ambacho imeonyesha jana, je, katika group stage unaamini kuna kitu mtafanya?
I said tutafika mbali sana. Mimi naamini. Naamini kwa mpira waliocheza jana Simba, hata uongozi uliona ule mpira. Kwa hiyo na imani uongozi wa Simba kwanza utafanya usajili wa maana. Yaani wataongeza baadhi ya maeneo ambao wao benchi la ufundi wanaliona.
Unafikiri mwalimu ni eneo gani sasa kwenye kikosi inatakiwa aweze kuongeza na kuja wale wachezaji?
Mimi kwa upande wa beki na kiungo mnyumbulifu, yani kiungo mkabaji, yani nahitaji sana hizo sehemu. Ikiwezekana na striker moja tuongezee. Lakini sisi ni mashabiki, sisi ni wachezaji namba 12. Kwa hiyo haya mambo ya usajili hatuwezi kuwapangia benchi la ufundi. Hiyo ni kazi ya mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla.
Kuna msemo umetembea sasa hivi kwamba ligi nyinyi hamfikiri sasa hivi mnafikiria kimataifa, unafikiria na wewe unakubaliana na hilo?
Ni kweli, ni kweli. Sisi Simba kwa mpira tunaocheza haikutakiwa kabisa tucheze ligi ya VPL. Yaani ilitakiwa tucheze sisi Bundesliga au ligi ya Ujerumani, yani ligi ya Ujerumani au Hispania. Sisi level yetu ni ya Real Madrid au Barcelona. Mimi nataka nikwambie ndugu mwandishi wa habari, yaani pale kwa Mkapa, tunaposema kwa Mkapa, pale hata akija Barcelona anakufa pale, hatoki. Yaani kuambia tu kweli, Barcelona akija pale hatoki. Na ubora wa wachezaji wao unaowajua.
Kwa hiyo Simba unaifananisha na timu gani labda barani Ulaya?
Simba pale inatakiwa, yani Simba inatakiwa ufananishe na watu kama akina Lionel Messi, akina nani huyu, akina Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Unatakiwa wafananishe na watu wa juu juu. Si uweze kutufananisha na akina Ipe, ingawa sasa hivi wameshaondoka. Simba sio kucheza na ligi, yaani unapokuja kumuona kwanza mchezaji kama Chama. Chama anacheza ligi moja na huyu mwanariadha wa Yanga huyu wanamuita Tuisila Kisinda. Hii ni kumdhalilisha Chama bwana. Chama sio wa level hii.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga nawaambia waendelee kununua jezi za wageni mpaka msimu utakaokuwa umeisha, yani klabu bingwa Afrika watakuwa nadhani wameshapata nguo za kuvaa mtaani. Wakazana sana kununua hizo jezi.
Na Simba unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba naomba tu watulivu, alafu haya mambo ya kuanza kukosoa sijui kocha hafai sijui nini. Jana kocha katumbua. Jana katumbua kabisa hapo. Wale waliokuwa wanambeza maana kocha hafai, kocha hafai, jana nadhani wameshamuona kocha. Wamesharudi. Mimi ninaowajua, kuna watu ninaojua, lakini jana wamesema bwana kocha wa Simba ni kocha mkubwa sana. Kwa hiyo nawaambia tu wao na utulivu wa hiyo habari ya kuwa mashabiki wao, washangiliaji wao, hii sio poa. Wamwachie kocha. Kocha yule pale ameletwa kwa ajili ya kuifundisha Simba. Sisi ni mashabiki lakini hatuna uwezo. Yaani mimi kama mimi sina uwezo wa kupanga kikosi. Swala la kupanga kikosi ni swala la mwalimu. Mimi ni kuangalia tu na kuulizia, kwa sababu mimi ni mchezaji namba 12.
Kwa hiyo siwezi kumpangia kocha kwa sababu yule ni kocha ambaye analipwa, na anapokuwa amepanga kikosi ni kwamba yani anajua, na ndio maana akaletwa pale. Kwa hiyo hizi porojo porojo kama za Yanga, hebu tuachane nazo kwa sasa hivi. Kwanza Simba imeshakuwa ni elewe kimataifa huko. Tu watulivu na tu wana sport wa kweli, tusio washangiliaji.